Washirika wa NATO alisema mnamo mwishoni mwa juma hili, yani Julai 18, ya kwamba vituo vya kudhibiti maradhi nchini Marekani na Ulaya vitakuwa na tatizo kubwa sana, tena kubwa sana na Urusi, bila kujali jinsi vita nchini Ukraine vinaishaje. Kabla ya undani wa taarifa hii, basi nakukumbusha ama nakusii pia ubonyeze neno subscribe kama bado huja subscribe, ili pia uweze kuipata chaneli yetu na kupata taarifa zetu kwa muda mwafaka kabisa pindi tu ambapo tunakuwa tumezipandisha rasmi katika chaneli yako pendwa kabisa ya JMTV. Kamanda mkuu wa washirika wa NATO alisema mnamo mwishoni mwa juma hili ya kwamba vituo vya kudhibiti maradhi vya Marekani na Ulaya vitakuwa na tatizo kubwa sana, tena tatizo kubwa sana na Urusi, bila kujali jinsi vita nchini Ukraine vitamalizikaje. Jenerali kutoka Marekani wa kuitwa Christopher Cavoli akizungumza katika kongamano la usalama la Aspen huko Aspen, Colorado, alisema hata ushindi wa Ukraine ungekuwa mwanzo tu wa majaribio ya Magharibi ya kuzuia uchokozi wa Urusi. Matokeo ardhini ni muhimu sana, lakini hawawezi kuwa chini ya udanganyifu wowote mwishoni mwa mzozo nchini Ukraine. Lakini hata hivyo, alihitimisha, watakuwa na tatizo kubwa sana sana na Urusi, alisema Christopher Cavoli katika maoni yaliyoripotiwa na shirika la habari la Voice of America, yani VOA. Watakuwa na hali ambapo Urusi inajumlisha upya nguvu zake, ipo kwenye mipaka ya NATO na inaongozwa na kwa kiasi kikubwa watu sawa na ilivyo sasa hivi, na ina uhakika kuwa wao ndio hasimu na wamekasirika sana, alieleza hivyo Christopher Cavoli. Akizungumza katika furaha hiyo hiyo, mshauri wa sera ya mambo ya nje na usalama wa kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alitoa tathmini nyingine ya kusikitisha akisema kuwa kwa chaguo la Vladimir Putin wanaingia awamu ya mgogoro wa muda mrefu unaotokana na nchi ya Urusi. Onyesho lake lenye damu nyingi zaidi kwa sasa ni vita nchini Ukraine, lakini ni wazi ya kwamba sio huo pekee, jinsi Putin alisema hivyo. Na pia alisema kwamba wameona shughuli mseto kote Ulaya, wameona utendaji wa mseto nchini Marekani, wameona Urusi ikifikia Afrika, wameona Urusi kuwasha upya uhusiano na Teherani au mbaya zaidi Korea Kaskazini. Kwa hivyo anadhani yote hayo ni sehemu ya picha kubwa zaidi ambayo wanahitaji kukiri. Maonyo hayo huja kama wasiwasi juu ya kujitolea kwa muda mrefu kwa Amerika hadi Ukraini kuendelea kuongezeka. Inakumbukwa kuwa aliyekuwa rais wa Marekani na mgombea kwa sasa kutoka chama cha Republican Bwana Donald Trump mara kwa mara ameahidi kumaliza vita kamili vya Urusi dhidi ya Ukraini ndani ya saa 24 iwapo atachaguliwa, lakini hajaelezea hadharani jinsi anavyopanga kufanya hivyo, japo inasemekana ya kwamba mpango mmojawapo unahusu kuchafua maeneo baadhi ndani mwa nchi ya Urusi. Naye Seneta JD Vance ambaye alichaguliwa hivi karibuni kama mgombea mwenza wa Donald Trump anafikiriwa kuwa mpinzani mkali zaidi wa Amerika kuhusu msaada kwa Ukraine na imeidhinishwa wazi mipaka ya eneo kama sehemu ya makubaliano ya amani yanayoweza kupatikana. Na mnamo Julai 18, katibu mkuu wa NATO Bwana Jens Stoltenberg aliliambia shirika la BBC ya kuwa washirika wa NATO ni lazima wajitayarishe kwa hali mbaya zaidi ya vita vya muongo mzima nchini Ukraine. Ujumbe mkuu ni ya kwamba kadri ufadhili unavyokuwa mkubwa kwa Ukraine na muda mrefu zaidi wako tayari kujitolea, ndivyo vita hivyo vinaweza kumalizika kwa muda, Stoltenberg alisema. Kitendawili ni kwamba sasa rais wa Urusi Vladimir Putin anaamini ya kwamba anaweza kuwasubiri, kwa hivyo vita vinaendelea. Jens Stoltenberg ambaye muda wake kama katibu mkuu wa NATO unamalizika mwezi Oktoba mwaka 2024 amekuwa akihimiza washirika wa NATO kuongeza matumizi ya ulinzi wakati kukiwa na hatari ya kupasuka kati ya muungano huo, ambapo pia nchi nyingi za NATO ikiwemo Slovakia na Hungary zimetilia shaka ahadi ya NATO ya kuisaidia Ukraine katika vita, zikiomba badala yake makubaliano ya amani zaidi. Asante sana kuendelea kuifuatilia JMTV kila siku. Asante sana kuendelea kuitembelea JMTV kwa ripoti zote ambazo imekuwa ikikufahamisha kila siku.
Na pia nakusihi na kukumbusha kwamba kama bado hujagusa neno subscribe, basi waweza kufanya hivyo sasa, ili pia uweze kuipata chaneli yetu kiurahisi kabisa, lakini pia hata ripoti ambazo kila siku tunakufahamisha basi uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Asante sana kwa sasa, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa nyingine ambayo JMTV itakuwa imekufahamisha. Hii ni JMTV.